Habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV.
Leo kwenye dokumentari ya Saa ya Faida na Dr. Fadhili Emili wa Fadhaget, ni kijana aliye na kipaji cha kuponya magonjwa yote ya binadamu kwa kutumia njia za ajabu. Mungu amembariki kipaji cha pekee sana. Dr. Fadhili Emili ni kijana Mtanzania mwenye maono ya mbali na mwenye uwezo mkubwa wa kufikiri kutokana na kazi anazozifanya, na amekuwa baraka kwa watu wengi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Huduma na kipaji chake kimekuwa baraka Tanzania na duniani kwa ujumla. Amefika maeneo mengi duniani kwa ajili ya huduma, na kila anapopita watu wengi walizipenda huduma zake na njia ambazo anazotumia kutibu magonjwa. Ametoa huduma katika nchi za Ulaya, Asia na Afrika, dawa za asili ya Tanzania, nchi mbalimbali duniani, na wengine wamekuwa wakimfahamu kama tajiri wa tiba asili, pengine ni kutokana na jina la kampuni yake yenye umaarufu duniani ya Fadhaget, huku wakimfananisha na tajiri mkubwa duniani aitwaye Bill Gates. Dr. Fadhili amekuwa ni mhamasishaji wa vijana juu ya maisha na kuwahimiza kujituma ili kupiga vita umaskini na njaa ambavyo yeye ndivyo anaamini ni adui wa maendeleo. Amewasaidia vijana wengi kimaisha, na mwaka 2015 alikuwa ndiyo kijana mdogo zaidi Tanzania aliyeweza kuajiri vijana wengi kutokana na kipaji chake bila ya kujali elimu zao, ikiwa na maana hata ambao hawakuwahi kufika darasani, ila mwenye akili timamu walijipatia fursa na kufanya kazi katika kampuni yake maarufu duniani. Mwaka 2010 mpaka mwaka 2016 kampuni yake ilikuwa ni moja ya kampuni Afrika Mashariki na Kati iliyotumia media kujitangaza, na kampuni yake ilikuwa ikilipa pesa nyingi sana media hizo, na akajizoelea umaarufu mkubwa sana ndani na nje ya Tanzania. Na mpaka kufika 2020 alijikuta marafiki zake wengi na watu wake wa karibu wakimshukuru na kumtambulishia mafanikio walioyapata juu ya mambo ambayo wamekuwa akiwashauri na wengine akiwasaidia kabisa kipesa, mitaji na njia za kujikwamua kimaisha. Amekuwa akiwasaidia watu kwa kuwatibu magonjwa sugu na kuwashauri juu ya mfumo wa maisha tulionayo ili waepuke na magonjwa yasiyo ya lazima. Alisikika katika televisheni moja akisema, mara nyingi watu tumekuwa tukiishi bila kujali afya zetu, pengine ni kutokana na elimu ya kutosha kuhusu afya na kutoona umuhimu wa afya zetu. Kwa kutambua hilo, Fadhaget tumejiandaa vema kuhakikisha tunakuletea kile kilicho kizuri katika afya ili kuepukana na magonjwa yasiyokuwa ya lazima. Alinukuliwa akisema hivyo huku akionyesha uzalendo wa kuwasaidia watu ili wasiugue, huku akisema kuwa baadhi ya magonjwa yanayotokana na mfumo wa maisha tunayoishi, ila tukipata elimu ya maisha na tukaelewa, hakika magonjwa yatapungua na kuisha kabisa. Maana kila ugonjwa una chanzo na ukijua ukakiepuka, maana yake hauwezi kuugua, alisema. Pia alikumbukwa Dr. Fadhili ndiye dokta wa kwanza Tanzania kutoa taarifa ya Tanzania kupatwa na ugonjwa wa korona, wakati ugonjwa huo ukiwa bado haujapata umaarufu na ukiwa bado uko China. Watu wengine waliupuuza na wengine kumkosoa na kusema Tanzania korona haitofika, maana ni ugonjwa wanaokula popo na nyoka, na Watanzania hatuna utamaduni wa kula vyakula hivyo. Dr. Fadhili hakusita kusisitiza na akasema si Tanzania tu, ni ugonjwa huu utaikumba dunia nzima. Akafananisha vifo hivyo vilivyotokea karne ya 13 ambapo watu walikufa takribani milioni 200. Lakini kwa ujasiri mkuu akasema, la, hata ugonjwa ukija Tanzania msiogope, maana dawa ninazijua nitawapatia, na hata serikali ikinihitaji kwa ajili ya kusaidiana nao juu ya utafiti wangu niko tayari. Aise, ajabu watu wakahisi ni uongo na utani kwa Dr. Fadhili Emili. Tulistaajabu ugonjwa ulipoingia tu na ukaanza harakati za kuelekezwa kwenye mitandao ya kijamii na jinsi ya kujifukiza, na akataja miti ya kuchanganya. Baada ya siku kadhaa Bunge la Tanzania pia likashauri pia huduma hiyo ya kujifukiza isipuuzwe. Na baada ya siku chache akatangaza dawa yake aliyoitafiti na kuitengeneza kwa ustadi mkuu wenye uwezo wa kutibu virusi vya korona na kansa na allergy na uvimbe, huku ikiwa na vibali vyenye ubora kabisa kutoka ofisi ya mkemia mkuu wa serikali ya Tanzania. Huyo ni Dr. Fadhili wa Fadhaget, kijana ambaye mwelevu, kijana mpambanaji, kijana ambaye yupo tayari kwa chochote ili mradi tu awe mzalendo na taifa lake na watu wote wa Tanzania na dunia kwa ujumla. Huyo ni Dr. Fadhili wa Fadhaget. Sasa ameamua kubariki Watanzania wote na wasio wa Tanzania mfumo wa maisha wenye faida na matumaini makuu, huku akichambua vyakula na vinywaji vinavyofaa na kutumika na visivyofaa na kuwasaidia tiba wenye magonjwa yaliyoshindikana na waliokata tamaa ya afya zao na vipato vya kuendesha maisha yao. Ametangaza saa ya faida kwa kila mtu kila Jumamosi na Jumapili saa 9 kamili alasiri. Usizikose baraka hizi na ukifika hautajuta. Kumbuka, huduma hiyo ni bure kabisa na haihitaji kujiunga. Kwa wale wenye maoni na maswali, amekubali kutoa mawasiliano yake. Mpigie kwa namba hii 0715796217 na Dr. Fadhili Emili. Hii ni saa ya faida.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.